Ya kufunga mwaka, na huu mwaka tutafunga kwa kishindo, kwa sababu nimesema kila atakaye thubutu kufuatilia maisha yako ataanguka, nimesema wamezoea kuwafuatilia, lakini mtoto wa mlima wa sifa nimetangaza, mtu akikufuatilia wachague mawili, aje kuokoka au aende zake kule, inna lillahi inna ilaihi, wampeleke huko makaburini wakamzike. Sitakubali macho yangu yaone watu waliookoka wanaendelea kutukanwa. Haiwezekani jina la Yesu liendelee kudharauliwa. Wakati wachawi wanakuroga, wanasema huyu si Mkristo, tuone Yesu wake. Basi tutamwona Yesu akitokeza leo, na wao watamuona kwa macho yao. Nasema Yesu ataonekana kwa macho yao, watamuona kwa macho yao, na wewe utamuona kwa macho yako, na utathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Ni shida kubwa kiasi gani ulionayo iliyopitiliza ambayo Yesu haiwezi? Amesema kila pando asilolipanda Baba wapi? Wa mbinguni litang'olewa. Litang'olewa wapi? Ardhini. Yesu hakuja kupanda bustani. Yesu hakuja kung'oa majani. Yesu hakuja kwa shughuli nyingine, alikuja kung'oa mapando ya shetani. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, ukianza kusoma mstari wa 8 na kushuka, anasema mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje. Sema azivunje, azivunje kazi zote za Ibilisi, kazi zote za Ibilisi. Hakuna mwingine awezaye kuvunja. Kama ulikwenda kwa waganga hawawezi kuvunja, ume wrong number. Kama ulienda kwa wasoma nyota hawawezi kuvunja. Kama ulikwenda kwa waaguaji hawawezi kuvunja. Kama ulikwenda hospitalini si wameshindwa? Si wamesema ile tatizo nenda kahangaike. Na umehangaika huku ameisha, ametoka nje, tunaomba akirudi basi pasiwe na mtu kutoka nje. Tunataka kufanya jambo letu. Kuna wengine watatoka nje kwa sababu yule adui anamwambia toka kwanza wewe, toka kwanza, toka kwanza, unajisikia vibaya, toka nje. Usitoke, kubali kufia hapa hapa, kubali kufia uwanja wa vita, maana Yesu amesema leo tutapigana vita na watu watakombolewa. Amesema leo tunapigana vita na watu wanawekwa huru. Ni wakati wa kuteka nyara, tunataka mateka, tunakwenda kutembea juu ya vichwa vyao, tunakwenda kuharibu mipango yao. Haleluya! Inua mkono wako juu, sema Ee Yesu, unanijua vyema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Kila nilipokosea, kila nilipokosea, najua nimetenda dhambi, najua nimetenda dhambi, hata nikafungwa katika minyororo ya mizimu, ya mikoba, ya magonjwa, ya umasikini, shetani akapanda. Lakini leo naomba rehema, naomba rehema. Kama sijasajiliwa, naomba unisajili leo kwenye kitabu chako cha uzima, niandike Bwana, ili niwekwe huru na ijulikane leo kuwa wewe ni Bwana, kuwa wewe ni Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Inua mikono yako yote miwili juu, tutakwenda kumwabudu Mungu, halafu baadaye nitakuambia tuingie kuomba. Nataka nikwambie chochote utakachokisikia kwenye mwili wako usiogope, ujue tuko kwenye operation. Amina, amina. Wadumu, naomba tuwe stand by kuwasaidia watu ambao wataanguka chini. Sitamani mtu achafuke, natamani watu watoke wakiwa smart, maana nguvu ya Mungu itakapotembea, yamkini kuna watu watadondoka. Saidieni kwa wakati. Amina. Ukiona watu wanapata, kuna wengine lazima wakose kwanza ili wajitoe sadaka kwa ajili ya wengine. Amina. Ukiona unazidiwa, Unaweza kukimbilia tu hapa mbele ukaja kupiga magoti hapa ili watumishi wa Mungu wakuguse moja kwa moja.